Na shida kweli mdogo wako. Yaani mwaka wa 10 kaka sina mtoto, tumejaribu kuhangaika mahospitalini, badala yake mume wangu ndo ana matatizo na kila kiambiliwa kawa mbogo mbogo mbogo. Yaani kaka ninakoelekea naona ndoa inanishinda. Inanishinda. Nimechoka, mume asikii. Kalala tu kama pono, haeleweki. Yaani ah. Wenzangu wote kaka wana watoto, inafika tu anajisikia vibaya. Najisikia vibaya kaka, kweli, najisikia vibaya, nimechoka. Hapana. Ami, yani ndo maamuzi yangu ni hayo ya mwisho. Kuna kuelekea ndoa inanishinda. Yaani bora nitafute tu maisha yangu. Nijaribu kutafuta hata mume mwingine sio huyu. Nimechoka mimi. Ah. Haya, labda ukija utaongea naye. Mimi nimechoka bana. Ah.
Ah, shemeji, sasa hizi. Sasa hizi.
Shemeji, wewe ulikuwa uko macho?
Ah, nilikuwa najipumzisha kidogo hapa.
Haya shemeji.
Nimerudi sio muda mrefu.
Ah, na mimi ndo nimeingia sasa hivi.
Basi sawa shemeji, mimi niko ndani.
Haya mwa shemeji. Bwana atajua mwenyewe.
Mbona salamu? Mbona kuna nini kwani?
Hamna.
Sasa utokako kama vile umechoka, ni kama vile tumeshinda wote hata salamu. Dati, vipi?
Tupo karibu.
Nini shida?
Hamna taji njaa.
Hebu njoo. Mimi nashindwa kuelewa. Ni kitu gani hasa kinachokuchanganya au kinachosababisha amani inatoweka, furaha, tabasamu?
Unamaanisha unataka kujua sababu?
Ingependeza zaidi.
Naomba talaka yangu.
Dati, are you serious?
Yeah.
Nipe nafasi ya mwisho Dati. Kuna dokta nimeongea naye kutoka Marekani na ratiba ya kuja Tanzania. Litaisha hilo mke wangu.
Kwa hiyo tumesubiri miaka 10 na hujapata. Utakuja kupata kwa hizo dakika 3 ambazo anakuja huyo dokta wako kutoka Marekani.
Hapana Dati, ila isipokuwa ninayo imani ya kwamba ni professional wa hichi kitu, kwa hili tatizo. Kwa hiyo anaweza kutusaidia. Dati mwenyewe naumia ndani ya moyo wangu. Mimi nitapata wapi jibu kama mimi ni mzima au si mzima?
Mimi nina uhakika kwetu hamna mgumba hata mmoja. Watu wote wamezaa.
Hata kwetu ndo hivyo.
Basi mimi nimejichunguza. Kajichunguze na wewe.
Usinifanyie hivyo Dati. Nipe nafasi ya mwisho.
Hiyo itakuwa ndo another chance. Hamna nyingine itotokea. Kwa hiyo itumie vizuri. Ukiichezea sitakuwa tena nyingine.
Asante sana Dati. Dati. Nimemisi tabasamu lako Dati, usinifanyie hivyo. Dati. Tambua nakupenda Dati.
Asante.
Shemeji yako yupo?
Yupo. Yuko huko ndani, nilimkuta pale kalala, kaingia ndani.
Leo shuleni hajaenda?
Sijui. Labda ukamgongea umuulize mwenyewe.
Ah, bro. Blaza. Ah. Dogo. Shikamoo bro. Safi. Mbona pumzika? Alafu kuna kitu unanificha, unaonekana kabisa huko sawa.
Hapana, hapana, hapana. Niko fresh kabisa.
Ah ah. Uso wako dhahiri unaonesha kwamba hauko sawa. Mimi ndo mdogo wako.
Ah, hey. Hey. Ukubwa ndugu yangu.
Ukubwa nini? Blaza, kuna kitu unanificha. Yaani kwenye huo ukubwa kuna kitu unakificha. Na hutaki kuniambia.
Ah. Sasa ndugu yangu nikwambia vingapi ndugu yangu?
Asa usiponishirikisha mimi utamshirikisha nani?
Mawazo tu ndugu yangu ya ukubwa tu.
Ni vyema ukaniambia ukaniweka wazi.
Sasa nitakwambia vingapi mdogo wangu?
Kaka, unanificha mimi damu yako? Tumbo moja toka nitoke.
Ah, kweli ni ngumu kukuficha lakini siwezi kukuficha na siwezi kukwambia vyote kwa sababu utapasuka ndogo yangu.
Serious?
Ukubwa nao dawa. Ndio maana wanasema kaburi halikui.
Sema nini shemeji? Kuna kitu nilisikia naongea kuhusu wewe, tuhuma mbaya kwamba hauzalishi. Asa huo si uzalishaji? Kama ameongea hayo,
Shemeji yako?
asa namwongelea nani hapa? Na nachokiongea namaanisha kipo.
Are you serious?
Kaka, namaanisha na tunazidi kudhalilika. Hiyo yote ya nini? Tunajenga, tunabomoa. Nimesikia kwa masikio yangu mawili. Ninachokwambia namaanisha. Mpaka nikajisikia vibaya. Sikutaka tena kuendelea kukaa naye, nikaamua tu niondoke. Sema sijui kama alinielewa, lakini nijisikia vibaya binafsi yangu. Kweli? Kweli?
Okay.
Bro,
Sasa nitafanyaje mdogo wangu?
utafanyaje nini? Blaza, jiongeze bwana, huyo sio mwanamke. Shtuka, utakuja kudhalilika. Aya, amewaambia wangapi? Amewaambia wangapi? Mwisho wa siku hizo ni fedhea. Mpaka lini sasa?
Sasa
Aya, hata kama kweli uzae ndoa apeleke maneno nje. Huyo ni mwanamke anayestahili kuwa ndani kweli.
Sasa nitafanyaje?
Njia rahisi, nisikilize mimi mdogo wako, sio kwa ubaya. Njia rahisi, nisikilize mimi.
Nice.
Shemeji bwana, mpunguze, achana naye. Hakufai, hakufai kabisa.
Lakini nikiachana naye
Atakuja kukusababishia mengine ambayo yatakuja kuwa makubwa zaidi ya haya.
sasa nitamuoa nani sasa? Eti nitamuoa nani sasa?
Hilo ndo tatizo lako. Aya, huyo ndo mwanamke. Mwanamke huyo anakudhalilisha, yaani mwanamke huyo.
Wanawake kuoa siku hizi.
Haya. Kaka shtuka. Kaka shtuka. Muda unazidi kwenda. Utakuja kudhalilika zaidi hapo ulipodhalilika. Trust me.
Okay.
Tafuta nini? Wewe tena maisha mazuri.
Hodi.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Kaka huyo.
Ah. Vipi?
Kuni.
Ah, poa.
Wifi, habari za saizi?
Salama za kutokako huko.
Nzuri.
Sogea huko kidogo.
Karibuni.
Asante.
Sogea huko naye unapenda tu kwa tu banane banane. Vipi?
Ah, safi.
Za hapa.
Tokako. Salama kaka.
Da, huko wajambo.
Ehe, wifi, huyo kakangu mimi yuko wapi?
Si uko ndani huko na atakuwa si uko chumbani. Lakini tokako wazima.
Ah, huko wazima.
Una shemeji?
Ah.
Ah, shemeji.
Shemeji yangu, vipi shemeji?
Sasa naona karibu sana ndugu yangu, karibu sana, karibu sana.
Tushakaribia. Nilienda safari, nilienda Tanga.
Ndio.
Kusalimia salimia.
Nilipata taarifa kama uko safari.
Si unajua tena si ndo anatutegemea.
Niko na dada yako hapa. Nazidi kuwa white tu.
Dada tena.
Karibu sana.
Hivi kaka, unajua nilichokuitia?
Sijui, naona umekaa kimya muda mrefu, labda kama kuna kitu unawaza, sijui. Shida nini?
Kwa hiyo nilivyokuwa naongea kwenye simu nilikuwa naongea peke yangu.
Kwenye simu ulinielezea vidogo tu kama official. Ila ndio kaniambia kaka uje, ndio maana nimekuja hapa na wifi yako, au sio mke wangu?
Da.
Wifi yako leo hajaenda kazini, leo Jumatatu nimekuja naye hapa.
Kwani samahani shemeji, kuna problem? Mbona mimi kwangu sina problem yoyote? Nini shida? Eti dada.
Mwambieni asijitoe fahamu wala asijitake kujifanya ajijui tatizo lake.
Dada.
We kaka usikilize. Wifi kampigia kakake simu.
Ndio.
Kamwambia nyumbani hapa na matatizo. Mume wangu huu ni mwaka wa 10 tangu tuko kwenye ndoa yetu.
Ndio, na ameona sikia maana na ananipigia simu mimi, simu anayo mke wangu, akanambia bwana dadako huyu.
Hanizalishi. Mpaka sasa hivi sijapata mtoto. Hayo ndio matatizo yenyewe.
Ndio hicho alichonielezea
Ndio hicho nilichokuambia au ndicho nilichokuitia?
mbele ya wifi yako. Mimi uliniambia hicho kitu na ukasema unije, ndio hicho ulichonitia dada yangu. Mbele ya wifi yako, na simu alikuwa na wifi yako siku ile.
Bwana shemeji. Kwanza
Kwanza ngoja kwanza. Hicho kinachoongeleka kweli shemeji?
shemeji. Kwanza nita
Kaka mwambia kujibu kinachoongeleka ni kweli ama sio kweli, na sio atoe maelezo.
shemeji, mimi nahisi kulijibu hilo hapa itakuwa kazi ngumu. Kwa sababu shemeji, mimi ni mzima, mimi napumua, mimi natembea. Unaelewa vizuri?
Ndio nakusikiliza shemeji.
Kwa sababu ashakuita wewe kwa sababu ya hilo tatizo. Na mimi ngoja basi nifunguke.
Funguka.
Nifunguke. Mimi nina mtoto.
Nini wewe?
Una mtoto.
Mimi nina mtoto kabla hatuja oana na mke wangu. Nilikuwa na bi mkubwa.
Ulishaishi na mwanamke kipindi cha nyuma.
Ndio.
Sawa, nakusikiliza.
Umeona?
Sikiliza shemeji.
Lakini yule mwanamke nilimfukuza kwa sababu ananidharau, ananidhalilisha. Saa nyingine anachelewa kurudi nyumbani, analewa, anakuja mlevi. Naitwa Baba Konki. Mwanangu anaitwa Bryson. Baba Konki amempatia mtaani tu kwa sababu ya utundu wake. Yeye anaitwa Baba Bryson.
Dada anachongea ukweli?
Kaka, mimi ndo nasikia leo.
Shemeji anasema umemtangazia. Umemtangazia kote huko kwamba yeye.
Ni kweli kapiga simu kwa shosti yake, sijui soga yake, dogo ndo kaja kuniambia hapa sasa hivi, dogo katoka hapa kuniambia.
Hivi dada, wifi yako huyu, wewe usikie ananitangazia huko kwetu, kaka yako hapati mtoto. Hivi wewe ungelizika?
Sasa bwana, mimi nilichokiamua mpaka sasa hivi dako, kwa sababu ashaamua kunitangaza, hamna shida. Nitaamua kuishi bachelor kwa sababu mimi sikuwa na nguvu ya kuweza kumfukuza kwa sababu mimi sio muombaji.
Sasa
Uwezo wa pesa mimi nao, uwezo wa kumgharamia dadako mpaka apate tatizo, kwa sababu hii ni tatizo la kuzaliwa hivi. Unaona vizuri? Inawezekana ameenda akajikoroga huko, inawezekana saa nyingine kuna wanasema wanampiga hata ultrasound, wanaangalia nini kinachosababisha nini madokta. Sasa nimechukua dokta toka hata Marekani, nimegharamia, lakini bado dadako asante hakuna ni kunitangaza.
Kaka, niombe msamaha.
shemeji, usifikie huko.
Da.
Usifikie huko shemeji yangu. Sawa shemeji yangu. Dada, Ulichofanya sio. Sasa ili mimi nimalize, umenipigia simu nije hapa, kumbe unanizalilisha mimi. Unanizalilisha mbele ya shemeji yangu. Sasa mimi nataka kumaliza mambo yote. Muombe msamaha shemeji. Muombe msamaha mwenzio. Sitaki.
Yaani mke wangu, mi hata juzi nimekwambia mi nakupenda, lakini unachofanya siwezi sema kwamba nikusamehe kwa sababu mpaka ushaamua kunitangaza kwa watu, kwa dogo. Leo dogo anajua tatizo lako. Eti. Hebu nikuulize swali moja, shemeji. Nataka nimuulize. Mdogo wangu anajua kama ana shemeji, afu shemeji ndio mwenye tatizo.
Ndio.
Atamhesabu kama shemeji?
Hawezi kumhesabu.
Sasa hebu niambie mwenyewe.
Eh? Wewe unafikiri unamtengenezea picha gani shemeji yako?
Mungu nisamehe. Kaka nisaidie. Mungu nisamehe.
Mimi kusaidia kwangu muombe msamaha, kusamehe, sisi tunataka tuondoke bwana.
Okay, nitafikiria. Nikaona never, nitafikiria.
Usinifanyie hivyo. Mungu nisamehe. Kaka nisaidie.
Unajua bwana, si kusema sitaki kumsamehe, lakini ukiangalia ni gharama nyingi nimezitumia kumgharimia huyu. Nimempambania vingi, lakini hakuona. Hakutaka kujiuliza nani mwenye tatizo.
Kaka msamehe. Yeye mwenyewe anatamani pia kuwa na mtoto. Msamehe mwenzio. Yeye alijua tatizo lipo kwako. Ila hilo sio tatizo. Mbona matatizo yanaisha?
Okay.
Natakiwa muishi kwa amani, muishi kwa kupendana.
Asante kwa kunisamehe mume wangu.
Hamna shida. Yaani wewe ndo tabasamu langu.